Leo tunashuhudia utiaji saini wa mkataba wa kutekeleza mradi mwingine wa mawasiliano kati ya Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote na kampuni ya mawasiliano ya Zantel kwa ajili ya kufikisha huduma kama ilivyosemwa za mawasiliano ya simu katika kata au shehia 38 zenye maeneo 42 ambayo yatajengwa minara ya simu. Kama tulivyoambiwa, mradi huu unagharimu fedha nyingi, karibia bilioni 6.9, na hizi ni fedha za Watanzania. Ndio maana nasisitiza kwamba usimamizi wake lazima ufanyike vizuri, na katikati ya utekelezaji wa mradi nitakuja kukagua ili tuone kwamba tunakwenda sawa sawa. Kukamilika kwa mradi huu tunafikiria kuna kutawanufaisha wananchi karibia 211,000 walioko kwenye maeneo husika kwa kufikiwa na huduma wa mawasiliano ya simu, kuwawezesha kuwasiliana moja kwa moja, kutuma ujumbe. Na nimemsikia msanii pale anasema sasa wataanza kuchati, mchati vizuri, mchati mambo ya maendeleo. Vile vile mradi huu utatoa fursa za kujiajiri. Kwa mfano watu watafungua vibanda vya kutoa huduma ya kupokea na kutuma pesa, na hivyo kuwawezesha watu kufanya malipo au miamala muda wowote bila kwenda benki. Kukamilika kwa mradi huu pia kutachochea ukuaji wa sekta nyingine kama vile sekta ya kilimo, ambapo mawasiliano yatarahisisha uwasilianaji wa wakulima, aliyevuna na soko na kujua taarifa mbalimbali za masoko. Lakini pia mnajua kwenye sekta ya afya, na hapa Mheshimiwa Waziri nikuambie nitakapokuja nitakuja kuona tunao mradi ambao tunaunganisha huduma za afya, baadhi ya hospitali zetu zipewe huduma kutoka Muhimbili na hospitali zingine kubwa ukiwa hapa hapa Zanzibar, huhitaji kusafiri. Unakwenda hospitali kwa mfano ya Abdalla Mzee pale, madaktari wako Dar es Salaam lakini wanakuhudumia kwenye hospitali pale. Ndio namna dunia inakokwenda. Nimeona pale Dar es Salaam Muhimbili wanafanya operation, madaktari wako Marekani lakini wanafanya operation Dar es Salaam. Sasa tutaanza unatibiwa Zanzibar, madaktari wako Dar es Salaam, baadaye tutakuunganisha na dunia. Kwa hiyo huna haja ya kusafiri. Mawasiliano ni kama damu kwenye mwili wa binadamu. Ikizunguka vizuri mwili wetu utakwenda vizuri. Niwahakikishie tumejipanga vizuri kuhakikisha tunapeleka mawasiliano na yanakuwa bora, ya kisasa na rahisi. Na hapa kwenye urahisi, siku mbili tatu hivi nilikuwa naona kuna gharama kidogo zimeongezeka kwa baadhi ya mitandao ya simu. Na nikaanza kusikia kelele. Sasa nimewaagiza wenzetu wa TCRA wasitishe, waambie makampuni yasitishe kidogo, tukae tuzungumze, sababu tunataka mawasiliano yawe rahisi, bora na ya kisasa.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.